Hoja yao ni kwamba Northern Frontier District iache kuwa a part of Kenya ikuwe part of Somali. Kwa lugha ya Kimombo wanasema secession. Yani jimbo hilo likatwe liache kuwa jimbo la Kenya liwe upande wa Somali. Na wakati huu wote hawa jamaa wanaichi chama chao walikuwa wako funded na the Somali president ama the Somali government wakitaka kwamba ikuwe part of the Great Somalia. Kumbuka kwamba this president, the first president of Somali, alikuwa anataka pia some parts of Ethiopia, some parts of Djibouti ikuwe part of the Great Somali. So quick forward mpaka wakati wameenda Lancaster, walipoenda Lancaster kutengeneza the independent constitution ya Kenya, this party ya Northern Province People's Progressive Party walienda pia Lancaster. So wakaambia Queen, "Manzee, sisi tumekataa maneno ya kukuwa part of Kenya." So Queen akatuma a commission ambayo ilienda huko Northern Frontier District. So commission ikaenda pale kuuliza rada ni gani. So wale wanakijiji waliambia hii commission, according to reports zinatoka, wanasema the locals waliambia these commissioners kwamba "We do not want to be part of Kenya." So waliporudi sasa, Queen na wale wenye walikuwa in charge of the colony ya Kenya wakaketi plus KADU and KANU wakaamua wakasema, "Zii, tumekataa." So hapo ndo wakakataa kwamba NFD haitaenda Somalia, so NFD ikabaki Kenya. So the locals walipoona hivi manzeo, it didn't go well with them, so some of them wakaamua kuform hizo group za mabandits. So hizo group za mabandits ndo zikaanza kuitwa Shifta. That's where we got the Shifta movement. So they used to attack both Kenya and Ethiopia. So ndo unaona wakiattack Ethiopia where the Shifta, you know, Shifta is Amharic. Sawa, so ikakuwa vita ambao the Shiftas now, their mode of attack was basically they used to go attack police stations, they used to go kama kuna ofisi ya chief pahali, they go burn it. So ukiingia kwa another method ni they pia walikuwa na hao ndo, I think hao ndo walianza kuplant IEDs kwa barabara. So wanajeshi ama polisi especially they use, because sababu we were using tulikuwa tunatumia GSU back then. So GSU ndio walikuwa wanatumika sana na Kenyatta. Immediately after the war aliamua kutumia GSU. So